Okay, sasa kwenye soga yetu ya kwanza leo, trending tumekutana na hii habari ya huyu bwana alitengwa. Alitengwa kisa ulevi. Sasa amejiua. Tumekutana nayo hii, imesambaa kweli kweli, watu wameijadili kweli, watu watenga watu kwa sababu ya ulevi. Sasa ngoja niwasomee kutoka kwenye peji za Millard Ayo. Mkazi wa Kongogwe wilayani Magu mkoani Mwanza, Bi Mariam Marco mwenye umri wa miaka 27 tu amefariki baada ya kunywa sumu, chanzo kikiwa ni msongo wa mawazo uliotokana na kutengwa na mumewe pamoja na ndugu zake kwa madai ya ulevi wa kupindukia.
Jamani,
Mume na ndugu wote wamemtenga bidada, walimtenga maana tena marehemu sasa hivi. Kamanda wa polisi mkoa huo wa Mwanza Wilbrod Mtafungwa anasema Novemba 5, 24 majira ya saa 9 kamili katika kitongoji cha Kongogwe kata ya Nyanguge wilaya ya Magu katika kituo cha polisi Nyanguge kuliripotiwa taarifa ya mtu mmoja aitwaye Mariam Marco kujaribu kujiua kwa kunywa sumu. Baada ya taarifa hizo kufika kituo hapo, jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi tulimchukua mhanga huyo na kumpeleka katika kituo cha afya ya Mabuye kwa ajili ya matibabu. Wakati madaktari wanajaribu kuokoa maisha yake, Mariam Marco alifariki dunia. Mwili wa marehemu Mariam Marco umefanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na kukabidhiwa ndugu kwa taratibu za mazishi. Chanzo cha tukio hilo ni msongo wa mawazo uliotokana na kutengwa na mume wake pamoja na ndugu zake kwa madai ya ulevi wa kupindukia. Aidha, jeshi la polisi mkoani Mwanza linawaasa wananchi kutafuta njia sahihi za kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza. Jamani, mtu amejiua huyu kwa sababu ndugu zake wamemtenga, wanadai yeye mnywa pombe kupitiliza, which na yeye mwenyewe anajua, ila ndo mumtenge mwenzenu. Tumelileta mezani, maana huyu ni mwanamke mwenzetu Bi Mariam, limemkuta. Msaada gani apewe mtu kwenye familia mwenye uraibu? Addiction, yawezekana ni ya pombe, yawezekana ya madawa kulevya, bangi na mihadarati yote unaoijua wewe. Mtu gani huyu?
na usioijua.
Mtu asaidiwe vipi? Na usioijua kweli, lakini huyu mtu asaidiwe vipi mwanne?
Unajua damu nzito kuliko maji, siku zote wahenga wanasema.
Maana leo Jumatano ya familia.
Na ndugu yako hata akiwa mbaya vipi, atabaki kuwa ndugu yako.
Swadakta.
Haimaanishi umtenge, haimaanishi umnyanyapae kwa sababu tu ya mapungufu aliyokuwa nayo. Still atabaki kuwa nduguyo. Waswahili wanasema nyokonyoko kuonana. Sijatukana, sio tusi, ashakumsema tusi kwamba nyokonyoko kuonana. Yaani hata ukiwa na ndugu mnagombana, mnavutana kila siku ya Mungu, lakini anapoondoka katika uso wa dunia lazima utalia, hata kama mlikuwa mpatani. Lakini vile mnaonana, mnashukuru Mwenyezi Mungu yupo, hata kama hamna maelewano, lakini ndugu yako yupo. Ipo siku moja tu atakukimbilia akisikia mwenzangu amepatwa na tatizo. Hata kuna wataalamu walisema mlevi hana maana, akiumwa usende mtizama, akipona atakutukana. Mlevi hana maana. Lakini mlevi huyo huyo ipo siku atakuja kupasua kuni kwenye shughuli ukiwa na jambo lako.
Ndio. Taraja kuteka maji.
Kwa hiyo njia sahihi ya kuhakikisha huyu ndugu yenu anaondoka katika janga lililokuwepo ni kumsaidia. Kuna vituo mbalimbali vipo kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye uraibu. Kigamboni huko tunaye dada yetu Pili, Pili Misana yuko ana soba yake huko, anasaidia watu mbalimbali, wengine mpaka masuperstar ameshawasaidia, na nyinginezo zipo ambazo zinawasaidia watu wenye uraibu, aidha katumia madawa ya kulevya, unga, sijui kokeni, mabangi, manini, mpaka mtu ameathirika.
Ndio.
Sehemu zipo za kwenda kupona. Mpelekeni huyo mtu, hata kwa kutokutaka, tumieni nguvu kuliko kumtenga na kumwacha adhalilike.
Kuliko kumtenga.
Kule kudhalilika kunamfanya mwisho wa siku ndo anakuja kuchukua maamuzi yaliyokuwa magumu kabisa, maamuzi ambayo mwisho wa siku nyote mtakuja kulia. Maana hata kama mlevi amjalia, lazima umelia msiba huu.
Na kumzika lazima watakuwa wamemchukua wamemzika ndugu yao, na michango wamepewa ya msiba,
Na wanalia sasa hivi.
na wanalia sasa hivi lakini walimtenga kwa sababu tu ya uraibu. Sasa ili wangemuepusha na huu uraibu, wakamchukua wakampeleka sehemu husika ambayo ipo wametengwa kwa ajili ya watu wa namna hii, angekuja yule angepona kabisa. Au la, hamna elimu hiyo huko waliko, basi viongozi mbalimbali wa vijiji, tarafa, mnapoona familia imekumbwa na ndugu wa namna hiyo mwenye uraibu, alafu unaona ile familia inashindwa kumsaidia yule ndugu yao, viongozi wa vijiji, tarafa, msaidieni yule kwa kwenda kumpa elimu na kuweza kumchukua mpeleke katika maeneo haya watu kupona, sio mpaka ndugu mwenyewe atoke. Wengine hawajui vijijini huko hakuna elimu hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo viongozi tunawategemea nyinyi, viongozi wa local government huku chini, mpaka mimi naongea kitaalamu.
Ni kukimbiliaga tu kulaumu. Wewe ndio hivyo ulivyo, hata baba yako alikuwa hivyo hivyo, hata ni lakini hujui nini kilimlidi huyu mtu mpaka akaingia huku. Sasa ndugu zangu, kabla tujaanza kuhukumu watu, jitizame wewe, una vitu unavifanya vya sirini visivyojulikana zaidi hata wewe uraibu unaonekana. Vya kwako unavyofanya ni uraibu tena tosha. Yaani wewe ndo kabisa unahitaji msaada, ila tu ni kwa sababu vya kwako havijakupanda kichwani kufika level ya kuonekana huko nje. Unaona wengine wote hawa wameshindikana, hawana nidhamu, maisha hawayajui, hawako serious, kwa sababu wewe havijakukuta. Kuna vitu vingine hivi bwana, tunafanyaga tu kama familia, ila familia zimezidi. Kuna baadhi ya familia zimezidi mdomo, zinafanya watu wanakuja kujikita. Unakuta mtu yuko barabarani, unamwona anaokota makopo, yupo yupo tu, unamwona mtu teja, haujui historia yake nini kimemfikisha pale. Kwa tukumbuke tu wote tunapita, hata kama cha kwako hakijazidi, tunatofautiana tu, lakini wote tunapita. Kama una nafasi ya kumsaidia mtu kwenye familia, msaidie. Hii mambo ya kutenga watu kwenye familia kwa sababu wana shida fulani fulani, jaribu kukaa kwenye nafasi ya likija likamkuta mtoto wako afu haupo, nani atamsaidia? Hatuombei, lakini nani atamsaidia? Kwa kabla familia haijakimbilia kumtenga mtu kama nani wa jeshi la polisi alivyosema, RPC, tuangalie kwanza namna ya kumsaidia.